Ndugu yangu mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Kliniki ya Uponyaji, ninayezungumza na wewe ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Erastus, na leo ninao ujumbe ambao uko katika sura tofauti. Na kwa nini uko katika sura tofauti? Kwa sababu mwaka jana kuna ujumbe ambao Mungu alinipa zaidi ya miaka yapata sasa 4 imepita, ambao ni ujumbe uliokuwa umelenga taifa la Tanzania, umelenga serikali ya Tanzania, umelenga viongozi mbalimbali wa kanisa na kanisa na taifa kwa ujumla. Leo nitakwenda kuendelea katika kipengele ambacho sikukisema kwenye ujumbe wa kinabii wa kwanza. Kumbuke kuna mambo ambayo Mungu alinielekeza katika unabii ule wa kwanza ambao niliwasilisha, uliokuwa umelenga kwamba yako majanga yatakayotokea kwenye taifa hili. Ukifuatilia vizuri kwenye clip za nyuma utakutana nao. Yako majanga ya ardhini, yako majanga ya angani, yako majanga ya kwenye maji. Lakini pia kuna matatizo kadhaa yatakayotokea Tanzania. Nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji na ulisikiliza ujumbe ule vizuri, unaweza ukaonielewa kwamba kweli yako mambo ambayo yaliendelea na yataendelea na yanaendelea kufanyeje kutokea. Leo nataka nizungumze kwa sababu Mungu ananipa msukumo wa kuzungumza. Na leo katika ujasiri kabisa ninataka nizungumze na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ujumbe huu ninaamini ya kwamba kama watafuatilia watu 100, ninaamini kuna mtu mmoja ambaye anaweza kuwa mjumbe wa haki akafikisha ujumbe huu kwa wahusika wadogo na wahusika wa kati, hatimaye wahusika wakubwa, mpaka katika ngazi ya ofisi ya rais. Nataka nizungumze na ofisi ya rais mambo yafuatayo. Na ninapozungumza na ofisi ya rais, ninazungumza na Watanzania, kwa sababu hakuna rais wa Jamhuri ya Muungano, hakuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hakuna hao Watanzania. Yupo kwa sababu sisi tupo, na sisi tupo ndiyo maana yeye yupo. Sasa basi, kuna mambo nilisema, lakini leo nataka nizungumze kwamba katika taifa hili la Tanzania na nchi ya Tanzania uko moto ambao unawaka kwa siri. Huo moto unawaka na kuzima. Unawaka na kuzima. Na moto huu umelenga kuleta mabadiliko ya kimfumo katika taifa la Tanzania, mabadiliko ya kimfumo katika eneo la serikali, mabadiliko ya kimfumo katika eneo la bunge, mabadiliko ya kimfumo katika eneo la mahakama, mabadiliko ya kimfumo katika vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania. Mabadiliko haya ya kimfumo yanasimamiwa na Mungu. Sasa basi, mabadiliko haya yakoje? Sikia nikwambie, taifa lolote huwa linakuwa na majuma 70 kinabii. Taifa la Israeli lilikuwa na majuma 70. Taifa la Marekani, Uingereza, Ghana, Misri, Nigeria na mataifa mengine yote siwezi taja hapa duniani, ukiyafuatilia yanakuwa na majuma 70. Taifa la Tanzania nalo linayo majuma 70. Majuma 70 yanaanza kuhesabiwa tangu taifa linapata uhuru. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu mzuri, unatakiwa kuelewa ya kwamba wewe ni rais uliyeangukia juma la 60, ambalo juma la 60 umeangukia kwa namna gani? Umeangukia juma la 60 baada ya mtangulizi wako ambaye yeye ndiye aliyelibeba juma la 60 aliondoka duniani, hayati John Pombe Magufuli. Wewe ni mkamilishaji wa juma la 60. Juma la 60 linapatikanaje? Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Unanielewa hapo?
Kufikia 2021 ni juma la 60, maana yake ni miaka 60. Sasa inapokuwa miaka 60, nisikilizage vizuri Samia Suluhu Hassan rais wetu, kuna mambo ya msingi hapa kwa serikali, kuna mambo ya msingi kwa viongozi wa dini ambao leo wameacha kusudi la Mungu ndani yao, wameshikamana na mambo manyonge na ya aibu, wamekuwa ni washadadiaji wa mambo, wameacha kukaa kwenye nafasi zao. Mungu atainua watumishi wake wanyonge wanaonekana kwa macho, dhaifu, wasio na majina wala umaarufu, ndio watakaosimama na kusema kweli, kwa sababu wale Mungu aliowaamini wenye vyeo na madaraja makubwa wamefyata midomo, wamefyata midomo, wamefyata midomo. Sasa basi, Samia katika juba la 60 au miaka 60, maana yake inaishia 2021, na ndiyo maana Rais John Pombe Magufuli alikufa mwaka 2021. Sasa basi, kama Magufuli angeishi, maana yake lazima haya mabadiliko ya kimfumo yangemlazimisha. Sasa basi, kama ulifuatilia ujumbe nilioutoa mwanzo, utanielewa ya kwamba ni kwa nini Magufuli alikufa na ni kwa nini Tanzania haikupata shida ya korona. Sasa Samia anayo miaka 4, lazima aelewe hivyo. Miaka 4 hii amepewa kwa makusudi ya Mungu, kwa sababu yeye siye rais ambaye atatuingiza kwenye juma la 70, yani miaka 10 ya mabadiliko ya kimfumo. Sasa basi, kuna nini kitakachotokea? Kiko hivi, wakati kinabii katika taifa la Tanzania unamuondoa Rais Samia kuwa rais ajaye, ila kwa sababu moyo wa mwanadamu siku zote huwa ni mkaidi, na mwanadamu yoyote akiingia kwenye nafasi kubwa kama ya urais, sio rahisi kusikiliza mashauri yasiyofanana na mfumo waliopo, yasiyofanana na matakwa yake, yasiyofanana na washauri wake, yasiyofanana na watu wa karibu. Sasa kitakachotokea ni hiki: Mungu anasababisha na atasababisha matatizo makubwa Tanzania kwenye eneo la kiuchumi, kwenye eneo la kijamii, kwenye eneo la kibaraza la ulinzi na usalama, kwenye eneo la jeshi, kwenye eneo la viongozi wa bunge, kwenye eneo la wabunge na serikali yenyewe na mahakama na Watanzania kwa ujumla. Matatizo hayo yatalenga maisha ya Watanzania. Yatakapolenga maisha ya Tanzania, yataharibu, yataathiri maisha ya Watanzania. Hivyo basi, serikali au ofisi ya rais itajitahidi kutatua hayo matatizo, na itakapotatua hayo matatizo itazalisha matatizo makubwa, na matatizo hayo ndiyo yatakayosababisha nafasi ya rais aliyeko iwe ngumu. Hivyo basi, kwa ushauri wangu mimi kama mtumishi wa Mungu, Rais Samia, kubali kupumzika ili heshima yako na ile Kiingereza tunaita self actualization ambayo kiongozi yoyote huwa anaifikia kulingana na yale anayoyatenda katika wajibu kinafasi na kimfumo, utailinda hiyo. Lakini kama hautasikia maneno na maelekezo ya watumishi wa Mungu, itakuwa ngumu kuwatawala Watanzania, kwa sababu wakati haukuruhusu kutawala. Lakini pia Mungu yuko kazini kwenye taifa la Tanzania kuhakikisha ya kwamba lazima yanatokea mabadiliko ya kimfumo, na yanapotokea mabadiliko ya kimfumo ni pale ambapo matatizo mengi yatatokea kwenye taifa hili na rais atatafuta kuyasolve, lakini anapotafuta kuyasolve ndiyo anavyozidi kuharibu. Itafika wakati Rais Samia Wewe mwenyewe utajuta kwa nini ulikuwa rais wa nchi hii. Itafika wakati wa Tanzania watakukataa kwa nguvu zote, kwa sababu unatakiwa kuelewa ya kwamba kiroho taifa la Tanzania ni twiga, kama ambavyo taifa la Marekani ni tai, taifa la Kenya wana utambulisho wao, Uganda wana utambulisho wao. Sasa tabia za twiga ndizo tabia tulizonazo wa Tanzania. Ni watu ambao tunaona mambo alafu tunapuuza. Lakini nataka nikwambie, ili ule utambulisho wa kiroho wa taifa la Tanzania kama twiga kiroho, Mungu atauondoa. Na ndio maana fedha zote za Tanzania zina twiga ndani. Watu wengi hawaelewi, na serikali na viongozi wengine wanaweza wasielewe. Hii siri anaijua baba wa taifa, kwa nini ilikuwa hivyo? Watanzania ni twiga kiroho. Twiga ni wanyama wavumilivu sana. Wakati wa tai hana shida wala haogopi, ni muoga, ni muoga. Anajali amani, anajali usalama wake kuliko uharibifu, kuliko matatizo. Lakini roho hii, utambulisho huu wa twiga, majira tulionayo na majira tunayoendea, utaondoka Tanzania. Na ukiondoka Tanzania, Watanzania ni watu ambao ni majasiri na ni watu wasio wa kawaida, kama ambavyo mnaweza mkawatafsiri serikali na viongozi wengine wa kisiasa. Watanzania wanaweza wakawa ni moja ya watu makatili kuliko watu wote, lakini kwa sababu utambulisho wetu wa kiroho ndio unaotufanya tuwe hivyo, Mungu atauondoa utambulisho wa kiroho kwenye mioyo ya Watanzania. Hapo ndipo mambo yatakapokuwa mabaya, ya kutisha, ya kusikitisha. Hilo ni moja. Lakini kuna kiongozi ambaye Mungu amemkusudia asimame kutupeleka kwenye juma la 70, kwenye miaka 10 ya mabadiliko ya kimfumo. Kuna kiongozi ambaye Mungu amemkusudia. Kiongozi huyu ni kiongozi mmoja mtulivu asiyekuwa na haraka, na ni kiongozi ambaye amekataliwa kabisa na wametafuta namna ya kumdhoofisha, lakini imeshindikana. Yaani kama ataisikia klipu hii atanielewa kwamba ninasema naye ni yeye. Na kiongozi huyu amefatwa na watu wengi, watumishi wa Mungu wamemfuata, na viongozi wakongwe na wazoefu na wastaafu wamemfuata, wakamwambia tulia, usifanye chochote. Nasema huyo ndiye chaguo la Mungu aliyekusudiwa na Mungu kutupeleka kwenye miaka 10 ya mabadiliko ya kimfumo. Mabadiliko ya kimfumo, yani kuifunga miaka 70 ya taifa la Tanzania, ni pale ambapo lazima katiba mpya ipatikane. Serikali ya Jamhuri ya Muungano, hata kama kuna wakati mnaona katiba ya mpya ina umuhimu, lakini wakati mwingine ubinadamu, ubinafsi na masilahi yanawafanya muone weka pembeni. Nataka niwaambie, katiba mpya sio swala la Mbowe, sio swala la viongozi wa upinzani. Hili swala la katiba mpya ni swala la Mungu mwenyewe, kwa sababu lazima tuingie kwenye mabadiliko ya kimfumo, na taifa la Tanzania haliwezi kuingia kwenye mabadiliko ya kimfumo na likatembea kwenye mabadiliko na katiba hii tulio nayo. Lazima katiba mpya ndiyo iwe kiini na msingi wa mabadiliko ya kimfumo. Na kiongozi huyu ambaye Mungu amemkusudia kwenye majuma 70 au kwenye mwaka wa 61 kwenda mbele tangu tupate uhuru, moyo wake unakubaliana na katiba mpya kabisa, hata kama hajawahi kusema. Sasa basi, serikali ya Jamhuri ya Muungano, ofisi ya Rais, lazima mkubaliane na haya. Kama mtakataa, mjue hamshindani na Watanzania wala mshindani na wapinzani wenu, mnashindana na Mungu, na hakuna mwanadamu aliwahi kushindana na Mungu akashinda. Hayupo. Farao alijaribu, Nebukadneza alijaribu, na wafalme wengi duniani waliwahi kuinuka wakajiona wao ndio wenyewe, lakini leo wamenyamaza. Nani aliwanyamazisha? Ni Mungu ndiye aliyewanyamazisha.
Serikali na ofisi ya rais na baraza la mawaziri ambao ni washauri wa rais, mwambieni Rais wa Jamhuri ya Muungano la Samia Suluhu Hassan, mwambieni ukweli, acheni kumdanganya, kwa sababu mtamsababishia matatizo yeye na familia yake, yeye na nafsi yake, yeye pamoja na ninyi wenyewe, kwa sababu Mungu yuko kazini kuhakikisha Tanzania inaingia majira ya faraja, majira ya amani, majira ya kuburudishwa, kwa sababu imekaa kwenye utumwa miaka 60 inatosha. Sasa ni wakati wa taifa hili kuingia kwenye maziwa na asali. Serikali, ofisi ya rais, sikieni neno hili, na kama mtalikubali na kulifanyia kazi mtakuwa salama, lakini kama hamtakubali, basi taifa hili litabadilishwa kwa nguvu za Mungu. Na Mungu anapolibadilisha kwa nguvu zake, lazima hasara ziwepo. Lazima kuna watu lazima tutawapoteza tu. Lakini tofauti napo, tukifuata tukafanya yale ambayo vinywa vya watumishi wa Mungu wanasema kila siku kwa ajili ya taifa hili, tutapona, tutasalimika, tutakuwa salama. Nchi hii itakwenda vizuri na itakuwa ni moja ya nchi ambayo itakuwa na katiba mpya bila kumwaga damu, itakuwa na katiba mpya bila machafuko, na itakuwa na mabadiliko bila shida. Lakini lazima viongozi wakubali. Huwezi shindana na Mungu hata siku moja ukashinda. Asante.